Bali kama si hivyo, ujue e mfalme,
Kama si hivyo, let it be known, O king, sisi
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
we disagree. We cannot serve your God.
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu iliyosimamisha.
If it is not so, maana yake, if God chooses not to exercise his power to rescue, to save us, let it be known on our side, we rely upon his will. Leo tutachomeka moto, we will to burn. Tutachomeka moto leo Nebukadneza. Kama Mungu wetu atachagua kutotuokoa, leo tutachomeka moto. Leo. Before we serve your God, we make sure that we are now consumed to ashes. We have chosen to put our faith on fire, in fire. So we have decided to be consumed. Our God can demand us to be faithful unto death. And today is our day to put our faith in fire. What a testimony. Kwa nini wanasema vile? We don't know always God's will. You could have stopped King Nebuchadnezzar to come up with a very dirty mind of come up with a big image. You could have stopped him. But God allowed him. He prepared everything. And now the time comes. So this Hebrew young men, they will just say, we know he's powerful and we know he can. No one can stop him because he's unstoppable. But he may choose not to do so. For us, we will continue to follow him in the fire. That means we don't know God's plan and purpose. Because we don't know, on our part, we will just follow. So, to put faith in fire is to put your will in God's will. This is the hardest part of our faith. Maana yake mapenzi ya Mungu ndio yatabaki ya kwetu, hata kama hatujui atafanya nini. Ndio maana maombi yale ya kumpa Mungu masharti mpaka abadilishe kalenda ya mtihani, abadilishe time ya interview, abadilishe, ndio tuseme Mungu atabadilisha. Hiyo sio sala ya mtu anayemjua Mungu. Hamna. Hawa vijana wanasema tutaendelea kumtumikia. Kumtumikia Mungu kuna maanisha kuweka maamuzi yetu kwenye mapenzi yake. Yo Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu gani? Huwa hatujui huwa Mungu ana agenda gani kwa yale yanayotupata kwa sababu ya imani. We don't know sometimes. Sasa kwa nini tunang'ang'ana tu tutoke? Kwa nini tu tutoke? Mungu ingilia kati, badilisha. Hawa vijana wanasema we know he's able, but again we don't know always God's plan and purpose. So we surrender ourselves in God's will. Tutaenda kwenye tanuru, tutachomeka kwenye moto. Hawasemi Mungu atatuokoa tu, tuko tayari kuchomeka. Friends, mtu anayemjua Mungu wake yuko na uwezo kiasi hicho, na hata ukifa atakufufua. Ukiwa ndani ya jeneza, ukiwa wakati huo ukiona ndugu yako kwenye jeneza unasema who is able? Your God is able. Yeah. So I can be faithful. Yes. I can trust him. Yes. Trusting God. To what distance? Until life is no more. We can only stop trusting our God when we stop living. So long as we are still living, counted among the living, trusting is a must. How long? He knows. Unajua kwa sababu he is powerful, he is able, he can deliver us from fire, deliver us from your authority, but he can choose not to do that. He can choose to keep quiet. He can choose to be silent. Even that, on our side, We will continue to serve God even in fire. Why? Ndio maana baada ya tukio hili Mungu alishamaliza na vijana. Hauhitaji tena kupata story kuhusu Hanania, Mishaeli na Azaria. It was done. Mara ya pili Nebukadneza akakasirika tena, akaagiza wale meja, wale askari wale ambao ni mashujaa wale, kamata, wakawafunga wakiwa na kofia zao, wakiwa na nguo zao, wakiwa na viatu vyao. They were tied. Wakafungwa, wakafungwa, wakafungwa. Halafu wakawatupa. Sikiliza hapa sasa. Biblia inaeleza jambo la ajabu sana. Ule moto ulikuwa mkali, na ule moto ukala hao askari. Because our God is a consuming fire. That's Deuteronomy 4:24. And that is Hebrew 12 verse 29. Mungu wetu ni moto ulao ukala. Walioamua kumtii Nebukadneza katika kitendo hicho wakaliwa hao askari. That was the last action these soldiers did. They sealed their conviction on the side of Nebuchadnezzar and their God, and the consuming fire finished them. Iko siku wale tunaosema nisubiri Yesu kwenye mlango niende. Kuna siku Mungu aturehemu. Kuna siku mbaya mno ambayo inaweza ikawa ndio jumla. Alafu Mungu anakuwa amemaliza kazi. Alikuwa bado Mungu anaita watu hawa, utawala mzima anawaita hawa soja, wakapotea, wakakosa fursa, walipoteza fursa, wakafa. Halafu cha ajabu, in the midst they were now four. Even Nebuchadnezzar could recognize huyu ni mojawapo ya mwana wa miungu. God with us was with these young Hebrew men. Emmanuel. Now he revealed himself. Now wako katikati. So God chose not to save them from the fire, but he chose to meet them in the fire. Ndio maana saa nyingine sisi tuna claim God save us from this problem, but God has another plan to meet us in the problem. Sio mara zote Mungu anatuokoa kututoa kwenye matatizo, ila wakati mwingine anatuokoa tukiwa kwenye tatizo. So God was there already. Prince Emmanuel was there. Michael. So he was waiting for them to meet. So the fire was the point of meeting. It was the time where he could meet this young man and try to let all the rest know who is that God. Kwa hiyo wakati Nebukadneza anafanya vile, kumbe ilikuwa ni tukio ambalo Mungu alikuwa anaenda kuchukua sifa na utukufu. Na kama wa vijana wangeliogopa, wangepoteza kiasi gani kama witnesses. Kama witnesses wangepoteza mno. So God took from Judah to the palace of Nebuchadnezzar, and then he brought the nations in the plain of Dura, so that the young men, they can testify of God.